Mwenye kukidhi haja za ndugu zake, akawa na juhudi sana, ndugu zangu wanahitajia nini, akakidhi haja zao, basi mtu huyu Allah humkidhia haja zake. Ajabu kabisa. Hata anayekidhi haja za ndugu zake akiwa bado yeye si muumini, Allah ni mkarimu. Allah ni mkarimu kwa viumbe vyake. Wakati mwingine unaweza ukashangaa, huyu jamaa si muumini, mbona mambo yake supa? Kumbe ana tabia ya kukidhi shida za ndugu zake, na Allah anataka wale ndugu zake bado wakidhiwe, basi Allah humfanyia mambo yake supa, aendelee kuwakidhia. Huyu ndio Allah. Ukitaka Allah aangalie sana mambo yako, angalia sana mambo ya ndugu zako, wafanyie wema ndugu zako, kuwa nao karibu, wakidhie matatizo yako, matatizo yao, wasikilize shida zao. Ukiwa hivyo na we Allah anakidhi shida zako. Mtu ambaye ananusuru aliyedhulumiwa, akamsaidia mwenye kudhulumiwa kwa nguvu zake zote, basi mtu huyu naye humpandisha daraja yake, naye atakuja kumnusuru siku ya Kiyama. Na mwenye kuwazuilia watu kero, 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 unajitahidi wenzako wasipate kero, wasisumbuke, wasipate shida, basi kwa kufanya hivi watu wa mbali na wa karibu Allah huwafanya nao wakusikilize vizuri. Mwenye kujifanya anaelekea kwenye ukweli, yani kila siku akajituma kwenye ukweli, ukweli ndio shughuli zake, mioyo ya waja itamuelekea, itamwamini. Na mwenye kumpa sadaka, kutoa sadaka kwa muhitaji akamkomboa na familia yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala huporomosha dhambi zake kama vile miti inavyoporomosha majani makavu. Na mwenye kutekeleza wajibu wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala humwepushia mbali madhalimu. Ndugu zangu, hizi ni adabu na mafundisho ya Uislamu ambazo Uislamu unatuitia kwenye adabu hizi na kwenye mafundisho haya, ili tujipambe na sifa hizi. Sasa swali linakuja, mbona mara nyingi tukiitwa kwenye mafundisho haya huwa tunakimbia kimbia? Mambo mazuri kabisa, ukifanya hivi kwa ndugu zako utafanyiwa hivi na Allah. Mbona mara nyingi tukiitwa kwenye adabu hizi, kwenye mafundisho haya, mioyo migumu tunakimbia kimbia? Hivi kukimbia kwetu, tuulizane swali, ni nani miongoni mwetu, ni nani miongoni mwetu mwenye dhamana ya kwamba kipato chake kitadumu? Chochote kile ulicho nacho. Nani ana dhamana, ana guarantee ya uhakika kwamba nilicho nacho kitadumu? Kama hatuna dhamana hiyo, kwa nini basi tuwe wachoyo kwa wenzetu? Kwa nini? Kwa nini ukiitiwa yale mambo ya kulainisha moyo uwe mchoyo, kumbe huna dhamana na ulicho nacho? Nani mwenye dhamana ya afya yake kudumu? Tembelea hospitali uangalie watu miguu juu, ukawaangalie wengine hawavuti pumzi vizuri na wana siku kadhaa pale, ukawaangalie kila mmoja kwa namna yake, halafu jiulize, hii afya nilionayo nina dhamana ya kudumu? Kama huna, kwa nini uwe mkakamavu kwa mnyonge? Ukimwona mnyonge hivi, mtu mwenye afya mbaya kidogo, we mbona moyo wako mgumu kwake? Hebu lainisha moyo kidogo.